This is Africa. We are one Africa. We are one Africa. Hey. This is Africa. One, two, one, two, three.
Naitwa Abella Bateyunga. Mimi ni mtunzi mkuu lakini pia kiongozi mkuu wa hii theater ya Hii ni Afrika. Kwa nini Hii ni Afrika? Hii ni Afrika kwetu sisi ni historia, kwetu sisi ni hamasa, kwetu sisi ni simulizi ambayo ni lazima ielezewe. Simulizi hii ni kwa ajili ya kuonyesha talenti mpya Tanzania, lakini pia kukuza sanaa za maonyesho za jukwaani. Utunzi wa Hii ni Afrika haukuwa nyepesi. Tulianza kuandika script kwa miaka 2 mfululizo. Utafiti mwingi ulifanyika, kwa sababu kama unaandika historia ya Hii ni Afrika, ina maana unaandikia bara la Afrika. Kwa lazima usome Afrika ya kaskazini, mashariki, kusini, kati, si ndio, iko vipi? Alafu baada ya hapo uangalie makabila, ufahamu lugha, ufahamu tamaduni, si ndio? Baada ya hapo pia ufahamu roho za nyimbo, roho za kila tamaduni ya Kiafrika uweze kuzikamata, uziweke kwenye hadithi au kwenye simulizi, kwenye karatasi kwanza. Baada ya hapo sasa, tunapoandika script yake tunaandika na nyimbo pia. Mimi ni mtunzi wa nyimbo zote za Hii ni Afrika. Nyimbo zimezingatia uzuri wa Afrika. Nyimbo zimezingatia historia ya Afrika. Nyimbo zimezingatia our pride, tunajivunia nini sisi kama Waafrika, lakini pia tumezingatia utambulisho wetu, tunajitambulisha vipi kwa dunia sisi kama Waafrika. Nyimbo pia zina lengo la kukuza Kiswahili, japokuwa mchezo wa Afrika asilimia 80 ni Kiingereza, kwa sababu umefanywa kwa ajili ya soko la ndani na la nje. Asilimia 20 ya nyimbo ni Kiswahili. Kwa tukuze lugha mama, hata kwa wale ambao tuangalia ndani na nje ya nchi.
Africa! See, what is Hii ni Africa? To me, Hii ni Africa is our people. Hii ni Africa for me is the land, the motherland, it's the waters, is our hopes and our dreams, is in our sound, is in our rhythm, is in our hopes, is in our children, is in our youth. Africa is us. Africa is me. And it's about time that Africa, the continent, should be held high. It's about time we must tell our own story from our own mouth, Africans. So Hii ni Africa is for our mothers, for our fathers, it's for our ancestors, it's for our land, it's for our children. Hii ni Africa is for you and me. This is Ubuntu, the spirit of togetherness, because I am, because we are. Let's go.
Hii ni Afrika ni kwa ajili ya wanafunzi, viongozi, mabalozi wa nchi mbalimbali wa Tanzania. Kila anayekuja kuangalia aseme, mmenionyesha nyumbani, mmenitambulisha nyumbani, nimejiona kwenye mchezo, na huo ndio utambulisho wa Hii ni Afrika.
Unasema we mwimbaji na mtunzi, pengine wimbo gani ambao unapoiona Hii ni Afrika unakusisimua zaidi na hutaacha kusahau hata siku moja?
Mimi sio mwimbaji, lakini mimi ni mtunzi ama songwriter, ni mtunzi wa nyimbo.
Nimeandika nyimbo 20 na huu mchezo wa Hii ni Afrika haujaisha. Ukiisha utakuwa na nyimbo 60. Sasa hivi tuko jikoni tukiandika nyimbo 20 nyingine. Mwimbo ambao unanisisimua sana kwenye Hii ni Afrika ni Maji ni Uhai. Sababu ukisikia wimbo wa Maji ni Uhai, kama wewe ni mtunzi au ni msanii, unaweza ukaona maji yakichirizika, unasikia sauti za Waafrika, unaweza ukaona milima na vijito, unaweza ukaona rangi za bahari na wingu ya Afrika, lakini unaweza ukasikia jinsi gani Waafrika wanaabudu. Ukiwa kwenye mchezo wenyewe unaona jinsi gani tunacheza, lakini pia una mvuto wa kuweza hata kutuliza akili yako na kuonyesha Afrika katika lugha na rangi tofauti, rangi yenye mvuto, lakini rangi yenye kutuliza akili na kusema karibu nyumbani. Maji ni uhai.
Unaweza ukanipa mstari kidogo?
Mimi sio mwimbaji lakini nitajaribu. Afu mwimbo Maji ni Uhai una maneno mawili tu, maji ni uhai. Una maji ni uhai we. It's a beautiful song. Watoto wengi wakitoka kwenye mwimbo wanashangaa, wanasema I say. Kila mtoto mdogo kumuuliza umependa nini? Nimependa Maji ni Uhai. Mtoto wangu wa kiume kila nyumbani siku hizi anaimba maji ni uhai we. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha watu wengi, lakini maji ni uhai inaonyesha jinsi gani sisi kama Tanzania na Afrika tumebarikiwa. Angalia kama nchi kama Tanzania, Lake Victoria, Rukwa, Tanganyika, Nyasa, mito baada ya mito ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna baraka za nchi mama ya Tanzania.
Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kama kiongozi? Kuanzisha kikundi si kazi mama, unakuwa na watu zaidi ya 100, unawamanage vipi na wanafanya vitu ambavyo kwa kweli kila anayekuja kwenye onyesho hili anatoka roho yake imefurahia?
Wahenga walisema penye nia pana njia, si ndio? Kwa hiyo nia ipo, nia ya kueleza historia ya Afrika ndani na nje ya nchi ipo. Changamoto ni nyingi sana, ni nyingi kweli. Moja, sanaa ya jukwaani haina wafadhili wengi, na sanaa ya jukwaani inatumia pesa nyingi sana.
Kwa hiyo tu kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya mradi haikuwa kazi nyepesi, lakini sanaa ya jukwaani haina shule nyingi. Kwa hiyo basi sisi hapa inabidi tuwafundishe hata wale ambao wamesoma, maana sio sanaa ya jukwaani, ni sanaa ya kimuziki ya jukwaani. Kwa hiyo inabidi tuanze kuwafundisha watu sanaa mbalimbali, muziki mbalimbali, dance mbalimbali. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba sisi wa Afrika wenyewe na Tanzania hatujui historia zetu. Kwa hiyo inabidi tukae muda mrefu kufundishana Wahaya, Wahehe, Wachaga, Wamakonde, Wamakua, Wangoni ni watu gani, wana sifa zipi, Mkwawa ni nani, Mangi Meli ni nani, kwa roho ya Afrika, Mama Afrika ni ipi, watu wa Afrika ni wapi, African sound, sauti za Kiafrika ni zipi. Kwa hiyo ile kutokuwa na usasa mwingi, kusahau ile kilichotujenga sisi kama Waafrika pia kimechukua muda mrefu. Kwa tafiti zimekuwa nyingi, gharama za tafiti, gharama za uandishi, gharama za kulipa wasanii, nauli, vyakula kabla ya show, gharama za kutengeneza mavazi, sound, taa zimekuwa ni nyingi, gharama za kukaribisha viongozi wa hali ya juu, lakini sio tu gharama, organization, jinsi gani ya kumkaribisha waziri na mabalozi na wanafunzi na wakina mama na watoto na kufanya wote wa enjoy show moja, haijakuwa jambo jepesi sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba imefanikiwa. Sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba watu wengi wanatuuliza show nyingine ni ipi. Kwa hiyo kwamba watu wangependa show ije tena, imetutia moyo sana. Tuko jikoni tunapika, changamoto zinaendelea, lakini kwenye nia pana njia. Stori ya Afrika lazima ielezewe, na sisi ndio wapishi. Lazima stori za Afrika zielezewe na Waafrika wenyewe, hasa kutoka Tanzania.
Kuuliza wewe, unaona fahari kuwa na Hii ni Afrika? Na kama ndio, kwa nini? Na kama hapana, ni kwa nini?
Najisikia fahari sana sana kuwa kiongozi, kuwa mtunzi wa hadithi na nyimbo na hata kuelekeza dansi ya Hii ni Afrika na kuelekeza kundi la Hii ni Afrika. Fahari hii inatoka kwa sababu gani? Ni wakati sahihi wa kuelezea historia yetu, kuonyesha tamaduni zetu, kuonyesha lugha zetu, lakini pia kusema Afrika sio sehemu ya hadithi hafifu, ni sehemu yenye sisi tuna wanajeshi wetu, tuna walinzi wetu, tuna viongozi wetu, tuna tamaduni zetu, tuna ibada zetu, tuna familia zetu, tuna historia yetu, lazima iheshimike. Kwa hiyo ufahari wetu unakuja pale ambapo tunaitangaza na kuisimamisha Afrika kwenye bendera tofauti kabisa, na kusema kwamba sisi sio watu wa mchezo. Stori zetu ni sawa na stori za tamaduni nyingine yoyote, lazima ziheshimike, lazima zisikike na lazima zipatiwe majukwaa na lazima zipendwe, kwa sababu jifunze sio stori ambazo zinatuwakilisha kitu zenye mvuto. Afrika inavutia bwana. Kwa ufahari huko pale ambapo tukasimama na kusema kwamba kuja tuwaonyeshe Afrika, na watu wamefurahi na wamependa, na huo ni mwanzo tu.